Mwane ni mzushi, kimshinda kwa mavazi, anza uzushi, akusingizia, asema wewe msherati. Umbea, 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 kati ya Wakristo, acheni umbea, shughulikieni yenu, acheni uzushi, mambo yasiyofaa, acheni kabisa. Hamtaki nivae wala niendelee, mradi naongoza mwanza maneno, nikijenga nyumba ninunue gari, mwanza kusema na la pesa za kanisa. Wewe hutoa ngapi kati ya sadaka ama zako zaliwa zingali mfukoni? Umbea, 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 kati ya Wakristo, acheni umbea.
Karibu ndani ya studio zetu Bi Jemimah.
Asante sana.
Naam.
Amenigusa.
Amekugusa, acha umbea basi.
Wajua ni ukweli, imani kanisani, mahali popote unasikia kwamba yule pasta anakula pesa za kanisa, na wakati yeye hachangii hata ndururu.
Na pengine sadaka yake yeye kuna shotoa shilingi 20, lakini anasema pesa zake zaliwa za nunua Mercedes.
Aha. Aha, ni kweli.
Naam, pengine ungeweza kwa kutueleza Bi Jemimah, ulianza usanii lini?
Usanii niseme nilizaliwa na usanii. Lakini kurekodi niliingia studioni mwaka wa 2002 nikiwa na miaka 38. Yeah.
Na miaka 38 ndio uliweza kufahamu.
Bado nina matumaini Lulu.
Una matumaini, nishakuona.
Mimi na matumaini.
Yeah.
Miaka 38 ulijuaje kwamba mimi nina sauti ya kuimba?
Aha, kuimba nilikuwa nikiimba kanisani. Nilianza kuimba nikiwa mdogo sana. Dadangu mkubwa ni kama mamangu, mzee sana, kwa sababu mimi ni wale watoto huja tu kama mtu atarajii. Kwa hivyo nilizaliwa na mamangu uzeeni, na dadangu mkubwa hata alikuwa ana watoto wakubwa kuniliko. Kwa hivyo yeye uniambia nilianza kuimba nikiwa mdogo sana sana sana. Lakini kuimba niliimba tu kanisani, na siku zetu wazazi wetu hawakuwa wakitu encourage kuimba, kwa sababu waimbaji wengi wakiimba nyimbo nyingi zilikuwa ni nyimbo za densi. Kwa hivyo ukiingia katika uimbaji ukitupa masomo umepotea. Kwa hivyo kuimba nilikuwa naimba kanisani, lakini kurekodi, kuingia katika studio ni huo mwaka wa 2002.
Naam, kwa hivyo ulimwogopa mama ukasema ngoja niwe na kwangu ndio nifanye mambo kama haya.
Yeah.
Pengine changamoto ambazo umeweza kupata Jemimah, manake wewe ni mama na ni mke. Umeweza kushughulika vipi kuhakikisha kwamba bado unakuwa mama nyumbani na tena bado unaendelea katika usanii?
Ni lazima kanze ujipange, kwa sababu hasa nashukuru Mungu nilirekodi nikiwa nishapata watoto wangu wote. Na nilipokuwa nikirekodi msichana wangu ndio alikuwa amemaliza kidato cha 4. Kwa hivyo ilikuwa kwangu nilijiunganisha sana na kanisa, japo nilikuwa na watu tofauti ambao walikuwa wananialika. Kwanza hata kama utapata kazi gani, eka nyumba yako mbele, eka mmeo na watoto wako mbele, kwa sababu hilo ndilo jukumu lako la kwanza.
Kula kwanza.
Haya mengine ni kupitia tu.
Na hukupata pingamizi yoyote kutoka kwa watoto? Maanake unasikia mama miaka 38 nataka kuimba nini, kaa nyumbani.
Nashukuru Mungu kwa sababu katika nyumba yetu tulikuwa na madhabahu ya kumwabudu Mungu kila jioni. Na kwa hivyo tulikuwa tukiimba na hawa watoto, na hizi nyimbo wanazijua. Hata hasa msichana wangu ule mkubwa alikuwa ananipa msukumo, wewe enda ukaimbe, jaribu kuimba, sikia huyu anaimba. Kuna msanii mmoja ambaye ni wa Tanzania, alikuwa akiimba nyimbo za densi. Nakumbuka jina lake sana, something either Farida Karoli. Sasa msichana wangu akisikia ananiambia, mama, hebu angalia mama anaimba na wewe uko nyumbani.
Sauti zake kidogo zinafanana.
So nilikuwa nikaja kumuona kutafuta mtu wa kunirekodi wakati huo, na walinipa msukumo sana. Nilishikiliwa sana na ndugu zangu na watu wa kutoka kwa mzee wangu, nikashikiliwa. Lakini kijijini, kwa sababu kwetu ni kule kijijini Githunguri, waliposikia nataka kuimba walikuwa wananiuliza, ha? Sasa wewe ndio utaimba ama ni msichana wako mkubwa?
Msichana wako.
Utaimba.
Wewe wachana na mambo ya kuimba, umezeeka. Lakini watu kile wanataka mimi utakwambia watu kile watu usahau ni kwamba kipawa cha mtu hata uwe na miaka mingapi, hicho kipawa hakifi.
Hakifi.
Wewe ndio utaua kipawa chako kwa kunyamazia.
Wengi wanasema Jemimah kwamba umenyamaza siku nyingi hawakuoni, wanashangaa ulikuwa wapi. Je, pengine ungeweza kutueleza mbona kimya? Na tutarajie nini kutoka kwa Jemimah sasa?
Kwanza, aha. Wacha niseme kuna wakati ambao sisi ni binadamu na kuna wakati ambao nilikuwa nimeathirika kidogo kiafya, lakini kwa neema ya Mungu si unaniona niko sawa. Na pia nina nyimbo ambazo nina rekodi ziko mastudioni na hazijamaliziwa, lakini zitamaliziwa. Na pia nilikuwa tu naendelea na kazi yangu ya huduma katika magereza na huduma katika makanisa na saa zingine katika mashule nikialikwa na walimu wakuu, na huduma ambayo nyingine nimefanya ni kuungana na kina mama wakongwe kule vijijini.
Naam, ametaja magereza nikakumbuka kuna jumbe hapa moja alikuwa akiuliza, je, ni kweli Jemimah aliwahi fungwa jela? Wajua hiyo ilikuwa sijaielewa vizuri.
Sikuwa nimefungwa jela, lakini nilipoanza kabla nianze uimbaji, kuna mama ambaye alikuwa anafanya kazi shambani mwangu, na siku moja sijui ilifanyikaje, akafikiria, alikuwa na mtoto mdogo na akapata mchumba. Mchumba akamwambia siwezi kukua na huu mtoto. Nafikiri hapo akafikiria akiondokewa na mtoto kijana atamuoa, lakini sijui ilifanyikaje, sababu alipopatia ule mtoto dawa, mtoto akafa. Majirani walijua na akachapwa kichapo cha mbwa, lakini baadaye akafungwa, akashikwa na akafungwa. Nilipoenda gerezani, hapo ndipo wimbo Pendo la Ajabu ulipozaliwa. Nikajua ya kwamba sisi sote tunaweza kukupiga sababu uliua, lakini hata kabla, baada ya kuua, Yesu bado anakupenda.
Nakupenda.
Yesu bado anakudhamini, na ukimrudia atakupokea na atakutumia. Kwa hivyo huduma yangu ya magereza ilizaliwa kabla hata sijaanza uimbaji, kwa sababu ilizaliwa kupitia kwa huu wimbo. Na ndiposa niling'ang'ana wakati watu hawakuwa wakiingia magereza ovyo ovyo. Nikaenda nikamkuta anaitwa nani? Madam Wanini.
Kiriri.
Madam Wanini, tukasumbuana kabisa, nikamwambia huu wimbo nitaurekodi hapa. Ndio akaniambia fanya huduma katika hili gereza. So kwa hivyo katika hali yangu ya kufanya huduma au nikapewa nafasi ya kurekodi wimbo.
Ukapewa nafasi. Naam, pengine bayana yake kidogo watu wanasema wanataka kusikia ukiimba ndio tusiweze kumaliza muda uweze kuimba. Sasa umesema kwamba kuna wakati ulikuwa kidogo umeathirika kiafya na sasa ndio umeweza kuinuka. Watazamaji wako ama wanini ambao wanapenda kusikiza nyimbo zako, je, watarajie nyimbo nyingi? Je, kuna jambo lolote ambalo linakuja ambalo walitarajie kutoka kwako?
Aha. Nyimbo ziko kwa wingi na kama nilivyosema ziko na maproducer tofauti, lakini karibuni tarehe 29 mwezi huu nitakuwa katika Michael Joseph Center tukicheza nyimbo live, zile nyimbo ambazo nimefanya na vijana wazuri wanaompenda Yesu wanaitwa Ziti the Band. Walisimama na mimi Disemba wakati wa kuruka mwaka na wakanichezea, na ndio watakuwa wakichezea. Na pia tutakuwa na pengine mmoja wawili waimbaji chipukizi ambao hawajulikani na mtu kamwe, waje ndiposa tuweze nasi kuwa Waingereza husema ku usher in, ndio nao pia waweze kuendeleza kazi.
Niambie.
Ya, kwa hivyo ni kama mkinipa na mkinikubalia, ningependa kuwapa Wakenya mwaliko waje katika Michael Joseph Center. Tikiti zetu tunanunua kupitia kwa paybill number na natarajia watu watakuja ili tuweze kubarikiwa.
Bi Jemimah, mwisho kabisa nimekusikia kwamba mna watu ambao mtakuwa nao katika ule ukumbi wa Michael Joseph Center, lakini sijakusikia ukitaja wasanii wa Injili ambao wameweza kusifika, wasanii wadogo au vichipukizi kidogo wameanza kuinuka. Labda mtazamo wako kuhusiana na jinsi wanavyoimba kwa sasa, wewe kama ambaye ulikuwa katika Injili miaka mingi kuwashinda wao, unawaambia nini vijana wao?
Vijana hao ambao tutakuwa nao pia ni vijana, lakini Mary Atieno atakuwa pale katika nyumba ili tuweze imefikia wakati wale ambao Mungu alitupeleka mbele tushike watoto wetu mikono na tuwaeleze juu ya Injili, Injili ni nini.
Haya, sawa sawa.
Shukran sana. Sasa mtazamaji, basi tunataka kumalizia malizia na wimbo atakaomaliza nao ni Jemimah ni Alinitua. Mtazamaji kumbuka kesho alitutua mizigo. Mtazamaji kumbuka kesho ni Super Sato, usikose kujumuika nasi.
Kwa heri mtazamaji.
Bila shaka.